Mwishoni kumaliza tamasha la mziki mnene hapa Mtwara kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona, na tumekutana na malikia wa mziki wa Bongo Flava Mimi Mars. Bwana, umependeza sana.
Asante sana, nashukuru.
Hongera sana mama.
Asante sana.
Hivi wanawake nao mnavalishwa na mastylish?
Sometimes, lakini mimi kwa leo nimejipambania mwenyewe.
Umejitosheleza kwa maana hiyo, sio?
Kwa kweli.
Hongera sana kwa show kali.
Asante sana, nashukuru.
Sawa, mmeingia kufuatana na Marioo.
Yes.
Ndio ratiba ilikuwa nataka au kwa sababu kuna ngoma mmeshirikiana basi mkaona mkiunganisha itakuwa nzuri?
Ni kwa sababu tumeshirikiana kwenye ngoma mbili ambazo hizo ni ngoma kubwa kwangu mimi ambao ni Una na Lala.
Okay.
Kwa hiyo nikaona tukiweza kucombine itakuwa ni kitu kizuri kuliko mimi nipande alafu yeye aje afu ashuke hapa, itakuwa mambo mengi. Kwa hiyo walau tukipanga katika eneo moja muda sawa, kitu kimetokea kizuri kama mlivyoona.
Sawa. Mtwara ni mara ngapi kuja wewe kuperform?
Hii ni mara yangu ya pili. Yes.
Wow, kwenye mziki mnene?
Mziki Mnene mara ya kwanza. Yeah.
Okay, sawa. Wakati Marioo anapanda jukwani alizungumza kabisa, namleta beautiful lady.
Yes. Okay. Yes.
Wana Mtwara mpokeeni. Sawa, hii kauli hii bwana. Wewe ulijifeel vipi kama Mimi Mars, beautiful lady, alafu Marioo anapamba.
Nashukuru kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniumba nilivyo, na nikisikia watu pia wanasifia na kuappreciate pia nashukuru. Kwa alivyosema vile, nikaona utata, je, watu wa Mtwara wasipoona hivyo inakuwaje? Lakini nimeshukuru wamekubali pia.
Akaenda beautiful kweli.
Kwa kweli.
Sawa. Kuja na Marioo pia umekuja na safari moja, gari moja.
No, hapana, kila mtu amekuja na gari lake.
Kwani kuna ubaya mkija wote?
Hapana, kwa sababu mimi nilikuwa nimechelewa kidogo kutoka Dar, kwa hiyo nikaja na watu wangu na wao nikawakuta walikuwa wameshafika.
Sawa.
Yeah.
Ukaribu wako na Marioo unazidi kuwa mdeep sana Mimi Mars.
Yeah.
Kwa nini hii mnaificha sana? Kwani mahusiano mabaya?
Mahusiano yetu sisi ni ya kikazi zaidi.
No, mahusiano ya mapenzi mabaya?
Hatuna mahusiano ya kimapenzi.
Kuna dhambi?
Hakuna dhambi na wala sio mabaya, lakini sisi hatuko katika mahusiano ya kimapenzi.
Okay. Haiwezekani.
Lakini tutapokuwa, mimi nitakuwa wa kwanza kuwaambia, kwa hiyo msijali.
Oh, hampo kwenye mahusiano.
No, hapana bado.
Wewe unajisikiaje ikiwa mpenzi wako anakukataa mbele ya media?
Mpenzi wangu hajawahi kunikataa mbele ya media, kwa hiyo sijui.
Ile wewe umeshawahi kumkataa.
Hapana.
Alisema hadate na wabongo, kwa mpenzi wake labda hajawahi kufanya interview. Alisema hayuko kwenye mahusiano na wabongo wala hafikirii. Kwa hiyo labda mpenzi wake hajawahi kufanya hiyo interview.
Hajawahi kufanya interview. Hamjamdaka bado. Mkimpata mtajua.
Kimnasa. Sawa. Unajisikiaje ikiwa watu wanahusisha wewe kuwa na mahusiano na Marioo?
Sio mbaya because mimi tangia nimeanza safari yangu ya muziki nimehusishwa na wasanii wengi sana ambao nikifanya nao collab. Kwa hiyo sasa hivi kwangu mwanzo ilikuwa shida, lakini sasa hivi nimeona fresh tena wakiona hivyo ngoja tuzidi kuwapa kazi ili ende kwenda nayo, yani twende nalo hilo kama Waswahili wanavyosema.
Sawa.
Yeah.
Kuna mstari mmoja kwenye ngoma yako na Marioo, ni kama Marioo alipigia mstari kwamba kweli uko kwenye mahusiano.
Okay, mstari upi huo?
Ehe, ngwenda unakutajia wewe ulishe kuonekana kwenye swimming pool na Diamond Platnumz nyumbani kwake.
Okay. Yes.
Na Marioo akaja kusema hivi, nitakujengea, si unapenda kuogelea mama?
Yeah.
Nitakujengea swimming pool nyumbani. Haya, hapa tukatae tena.
Hatukatai, lakini unaona mtu ambaye anafanya naye collab, kwa hiyo alibidi a relate story ambayo ilishatokea kuleta kionjo kwenye nyimbo. Tungeongelea nini mimi na wewe kuhusu Lala?
Oa, mashabiki, hivi nyinyi mko mnafanyaje kumkamata Mimi Mars jamani?
Hamna makamatiko, mimi wananijua mimi ni mkweli. Nikidanganya wanajua, nikisema kweli wanajua, na wanajua mimi ni msema kweli sana tu, so yeah.
Mstari ule umefanya Mimi Mars atafute nyumba labda yenye swimming pool kwa sasa hivi.
Hapana, lakini napoishi kuna swimming pool, kwa hiyo sio mbaya.
Sawa.
Yeah.
Kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Marioo inawezekana?
Mungu akipanga, lakini sio, inawezekana, sio kitu ambacho nakataa, lakini Mungu akipanga, kwa sasa hivi bado.
Inawezekana. Okay.
Yeah.
Sawa, ukiwa kama msanii na labda Marioo ni msanii mkubwa, ana advantage pia kwa kupiga teke mziki wako uweze kwenda mbele. Kuwa na mahusiano mimi naona hakuna kinachofaa. Lakini je, chemistry yenu na Marioo mmepanga kuendeleza kivipi?
Sana sana tunawekeza kwenye kazi, maana tumeona kwamba ni kitu ambacho watu wanakipenda, so inabidi tukizidi kulitilia nguvu ili wote wawili tuweze kupanda zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mmemaliza Mimi Mars? Haiwezekani bwana Mimi Mars, mimi sijaridhika.
Wamemaliza, acha mambo yako bwana. Tumemaliza bwana, tumemaliza.
Takukamata tunajua. Haya, haina shida. Basi asante mama.
Asanteni sana, nashukuru.
Haya.